Zote na kwamba unapofungwa hakuna pole, kwa sababu hatujafiwa, isipokuwa sisi tumepoteza mchezo. Kwenye hiyo Yanga unavyoongea kwa furaha, kwa sababu wewe Yanga mwenyewe tumepoteza mchezo, sisi tunasema ndio game, lakini timu yangu angalau imefuata nilichokuwa nimewambia.
Unaiona wapi Mashujaa Football Club inashika nafasi ya 11 na alama 27 kwa mechi nne zilizobaki? Unaona inabaki ligi kuu ama inaenda kucheza playoff?
Wewe unaonaje? Jinsi ulivyoona, unaona kwamba tunaenda kucheza playoff? Wewe ni mwandishi wa habari ambaye unafuatilizia mambo, fuatilizia table, angalie nani yuko wapi, nini na wapi, alafu tunashuka vipi.
Mmepoteza leo lakini.
Kwa hiyo tukipoteza leo tushashuka. Si bado kuna mechi zingine? Si bado kuna mechi zingine?
Yeah.
Sasa tushafungwa.
Labda coach, pengine Yanga walikuwini wapi katika kimbinu na ufundi?
Wamepata nafasi za uzembe wa wachezaji wangu wenyewe. Goli la kwanza mpira umepigwa, Onditi kashindwa kwenda kumkaba Muda akapiga surprising shot, tumefungwa goli. Goli la pili mwenyewe umeona la kizembe. Kipa kasave mara tatu. Shuti la kwanza kaokoa, la pili kaokoa na la tatu azuie. Kama defenders wangekuwa umakini tusingefungwa. Kwa hiyo ni makosa ya uzembe wetu wenyewe ndio amepa magoli Yanga Afrika. Kinyume cha hapo hakuna creation yoyote ambayo Yanga wamefanya uone kwamba wametufunga. Haipo.
Na pengine shida ilikuwa wapi nyewe kushindwa kutengeneza mashambulizi ambayo yangewapa matokeo mazuri licha ya kwamba mabeki wamefanya makosa, lakini nyewe hamkufika golini kwa maana?
Tumefika golini lakini Yanga wamezuia attempt zetu. Sisi wamefika golini, hatukuzuia attempt zao, za swala wamepata magoli. Yeah.
Mwalimu alisema hapo kwamba walikuwa wao wachezaji wako walikuwa na uzembe. Maana yake wachezaji wa Yanga wako bora kwa sababu hawakuwa na uzembe.
Hapana, uzembe sio manake nani. Wewe kwa mfano umelewa, unaendesha gari ukapata ajali, si uzembe? Unatakiwa uendeshe gari wakati hujalewa. Ukiendesha gari umelewa ni uzembe. Kwa hiyo kitendo cha mchezaji kutofuata umakini wa lile ambalo umeambiwa definitely utasababisha matatizo. That's why Yanga wamepata magoli. Nyie wenyewe mlikuwepo hapa, niambie ni Yanga goli gani wametengeneza mpaka wamefunga clear goal? Halipo. Isipokuwa wenyewe makosa yetu wenyewe yametuadhibu, lakini it's always next time.
Kocha, mchezo ujao kwenda kucheza dhidi ya Azam Football Club, pengine mchezo huo tuna utazamia kwa aina gani mara baada ya leo kupoteza?
Tena leo ndio nimekusamehe, leo nakusamehe rasmi, angalau umeweza kuniuliza swali. Siku nyingine usiniulize maswali ya kitoto kwenye mpira, uliza maswali ya mpira, usiulize ushabiki. Mechi ya Azam tutajipanga vizuri kwenda kupambana, ili mradi kuhakikisha tunapata point tatu muhimu, japo itakuwa mechi ngumu kwa sababu tunacheza kwao na Azam wanajua uwezo wetu. Kwa hiyo nasema mechi itakuwa ngumu, lakini tutapambana. At the end of the day bado tuna nafasi ya kuweza kusalia kwenye Premier League.
Ndio la mwisho kwa mashabiki wa Mashujaa Football Club.
Waendelee kutusupport kwa sababu wao hawachezi, sisi ndio tunaocheza. Wao wanatakiwa waendelee kutusupport. So far tumebakiza mechi zetu nne, tunaamini kuna jambo tutafanya.
Shukrani sana.
Mwalimu, ulitoa kauli ya wachezaji wa kimataifa wanaokuja Tanzania ni kama wamechoka, kwa sababu wangekuwa na uwezo wangekuwa na kwenda Ulaya.
Afwan.
Lakini Yanga ilikuwa na wachezaji wengi wa kimataifa na wamekufunga goli mbili. Maana yake hao wamechoka ama wamekushinda mwalimu?
Uwezo wao bado uko chini. Mimi naona kwa sababu goli la kwanza kafunga Muda, Muda anatoka nchi gani?
Tanzania.
Nia.
Sasa na goli la pili kafunga nani?
Lakini si wanasaidiana nao nje.
Mwamnyeto.
Subiri, Mwamnyeto kafunga goli la pili, kafunga nani?
Mwamnyeto.
Sasa kama Mwamnyeto kafunga na mmoja kafunga Muda, wachezaji wa nje wana faida gani?
Maana yake hao ndio wanasaidia wenzao.
Kusaidia nini? Si wangefunga kina Dube na watu wengine wamesaidia nini? Goli tena goli amefunga beki. Kwa nini asifunge Pacome kwenye mechi hii? Hapo nyinyi mliona tutafungwa tano. Hii sio Mashujaa JULIO kufungwa goli tano kama mlivyodhania. Nimesema uzembe wetu umewapa magoli Yanga Afrika. Lakini bado nasimamia wachezaji wa Kitanzania wana ubora mkubwa kuliko wao wageni. Na ndio maana umeona goli la kwanza kafunga Muda, goli la pili kafunga Mwamnyeto. Tena beki.
Asante.
Karibu.
Asante.